Kifo kilichomsibu Firaun wa ummahu, maktalu Abi Jahl, KUUWAWA kwa Abu Jahal. Wakati sasa sio mubaraza tena, sio mmoja kwa mmoja, jeshi kwa jeshi. Mtume anawapanga safu wanajeshi wake, wanapigana kwa nidhamu, nidhamu ambayo Waarabu walikuwa hawaitambui, hawaijui nidhamu hii. Wanakuja wanapiga magoti kwa safu, warembeaje mikuki midogo, waliokuwa wanarusha mikuki mikubwa mikubwa, wenye panga wako katika sufufu. Na inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan kaannahum bunyanun marsus. Fanazala an-nabiyyu yuharridu almu'minina ala alqital, Mtume akashuka yeye mwenyewe akiwahamasisha waumini Waislamu katika vita. Ameshuka mwenyewe Bwana Mtume Muhammad anawaambia Waislamu, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ameimiliki yeye, yani Allah subhanahu wa ta'ala, la yuqatiluhum alyawma rajulun muhtasiban sabiran muqbilan ghaira mudbirin illa adkhalahu Allahu aljanna, hatopigana nao watu hawa kwa siku ya leo akiwa ni mwenye kutarajia thawabu kutoka kwa Allah, akiwa na subra, akijua kwamba hii ni kazi, malipo yake ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena muqbilan, akiwa kabili, ghairu mudbirin, wala si mwenye kwenda mbio na kuwapa mgongo. Akiuawa mtu huyo, adkhalahu Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Yeyote anawapa kabisa live Bwana Mtume kwamba Waislamu nyinyi kwa siku ya leo atakayepambana na hawa akamuua akawa ni muhtasiban muqbilan ghairu mudbirin adkhalahu Allahu aljanna, ataingia peponi. Yani laisa bainaka ayuha almu'minu wa baina aljannati illa an yaktulaka haula. Mlango wa pepo kati yako na kati yake masafa yake ni kifo chako tu hapa katika sahatul qital. Kisha akasema tena neno lingine Bwana Mtume akawaambia Waislamu waliokuwa pamoja naye hapo, qumu ila jannatin arduha samawatu wal ardi, qumu ila jannatin arduha samawatu wal ard, semeni, simameni, nyanyukeni enyi Waislamu, nyanyukeni mwende peponi, nyanyukeni mwende katika nyumba ya milele, mwende katika janna, janna ambayo upana wake ukubwa wake inashinda mbingu na ardhi. Mapana pepo tu ya mtu mmoja tu, ardhuha samawati wal ardh, ni mapana ya mbingu na ardhi. Qumu, nyanyukeni mkaingie katika pepo. Pembeni kulikuwa na bwana mmoja sahaba wa Kiansari anaitwa Umair ibn Humam au Umair ibn al-Hamam al-Ansari. Aliposikia maneno haya ya Mtume, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, alisimama akasema bakhin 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 bakhin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama akamuuliza, ya Umair, ma alladhi hamalaka ala an taqula bakhin bakhin? Umair, kuna nini? Kwa nini unasema bakhin bakhin? Asema, ya Rasulallahi, ma hamalani ala dhalika illa rajaan an akuna min ahliha, kilichonifanya mimi niseme maneno hayo bakhin bakhin ya Rasulallah ni kutaraji tu angalau na mimi niwe miongoni mwa watu hao. Ya Rasulallah, jannatun arduha samawati wal ard, Ya Rasulallah, pepo mapana yake ni mbingu na ardhi. Mtume akasema naam. Basi ndio ni bakhin bakhin, yani neno hili bakhin bakhin Waarabu wanalisema kama vile Wazanzibari wanavyosema hii, yani anashangazwa.
Taajub, kuonyesha furaha, kuonyesha ukubwa wa habari, kuonyesha uzito wa risala na message hii. Pepo kubwa kama hivyo. Ya Rasulullah, nimesema maneno hayo rajaan an akuna min ahli aljanna, kutaraji na mimi niwe miongoni mwa watu wa huko. Mtume akamwambia anta min ahliha. Angalia, angalia shahada ya Mtume Muhammad. Allah alivyosema hivyo, Mtume akamwambia usijali, anta min ahliha, wewe ni miongoni mwa watu wa peponi. Hii ni bishara tayari, hii ni bishara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshamuhakikishia na kumbashiria sahaba wake huyu aliyesema bakhin bakhin, akasema nimeyasema maneno haya ili niwe miongoni mwa watakaoingia peponi. Mtume akamwambia anta min ahliha, tayari we ni miongoni mwa watu wa peponi. Anasema fa akhraja tamaratin thalath, akatoa katika kinana yake ya mikuki, yani kama begi yake katika vita ile, akatoa tende tatu. Fa akhadha yaakuluhunna, akawa anakula zile tende.